رب لك الحمد، رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة. إنس قد جاءت بالسعد قد زانت، دياجير قامت تبغي العلا قمة، تبغي العلا قمة.
Sababu ya kuondokewa na neema miongoni mwa neema alizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika dua alizokuwa anamuomba Allah Azza wa Jalla, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ewe Allah, najilinda kwako nisiondokewe na neema ulizonineemesha. Sasa ili neema ziendelee kubaki, zingatia haya yafuatayo, kwani ni miongoni mwa yale ambayo yanaweza kuiondoa neema ulioneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, kufranu ni'ma, ni kuikufuru, kuipinga, kutoitambua neema ulioneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza ndani ya Qur'ani, anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Al-amru thani, jambo la pili katika mambo ambayo yanaweza kutuondoshea neema ni ihtiqaru neema, kudharau ile neema uliyoneemeshwa. Kile ulichopewa ukakiona ni kidogo sana, hakina maana, hakina uzito, ile hali inawezekana kuna maelfu na maelfu wanatamani hicho ulicho nacho. Katika sababu ambazo vile vile zinaweza kutuondoshea neema ni pamoja na kibri na ghurur. Alkibru walghurur, kuwa na kibri, kuwa na jeuri, kuwa na dharau kwa neema ulioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asababu rabi wa bihi nakhtimu, sababu ya nne ambayo tunahitimisha nayo, iqtirafu almaasi, ni kufanya maasiya. Kufanya maasiya ni sababu ya kuondokewa na neema.